Hivi ulisema kauli yako kuhusiana na Mpanzu?
Ya Mpanzu mkimbia mabomu.
Ulisema Mpanzu mkimbia mabomu. Hatimaye bwana alishindwa kukimbia mabomu siku ya dabi bwana. Kakuta bomu zito bwana, mwenda huyu hapa tu katulia mwenye kala chini.
Sasa Tanzania kuna amani.
Ah.
Amani ya Tanzania haifanani na sehemu yoyote. Sasa ukikutana na watu ambao ndo wanakuacha fanya vurugu zako, ila sisi na amani yetu tumetulia tuli. Kwa hiyo lazima likutokee pwani, kwa sababu alikuwa anajikimbiza mwenyewe, sio alikuwa anakimbiza watu. Kama angekuwa anakimbiza watu au anakimbiza mpira angecheza.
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 Du.
Ila yeye alikuwa anakimbia mwenyewe. Sasa ndo yale matatizo yake. Kwa hiyo anajua kila akikimbia anajikuta yuko mwenyewe tu. Ah, kumbe mie huku watu wako wametulia. Hawakimbii mabomu, nchi haina vita.
Kacheza kukimbia mabomu.
Kazoea kukimbia mabomu. Mimi nilikuwa naambia jamani, mkimkuta mwambieni acheze mpira asikimbie mabomu. Tanzania hakuna mabomu. Nadhani amumfikishii ujumbe.
Ah, alikuwa hajamfikia yule. Alikuwa na mambo mengi.
Ana mambo mengi.
Alikuwa anafikiria dabi.
Ah, basi kama sasa yeye akifikiria dabi watakuwa wamemtwisha mzigo wa mwiba, kwa sababu Yanga haitaniwi.
Ah.
Yanga ni dude fulani hivi likubwa linatishatisha.
Ndio ulivyosema kauli yako na hatimaye kweli bwana limekuwa. Limekimbiza watu.
Naelewa kwa sababu Yanga ni timu bora.
Sawa sawa.
Yaani achana na kwenye makaratasi mtu kuandika andika kule na nini, lakini ukiingia kwenye pichi Yanga yenyewe ni bora. Nilikwambia amekuja waamuzi kwa ajili ya kuja kuisapoti Simba ijitetee angalau ipate hata sare. Imeshindwa. Kwa hiyo Yanga kadhihirisha msimu huu alichokifanya kafanya kwa ubora, sio kwa mbeleko kama wanavyozani.
Ndio.
Wenye mbeleko zao ndio yamewatokea puani.
Ah.
Kabisa.
Kumbe. Sasa baada ya msimu huu bila shaka ndio hivyo umetamatika, tusubiri msimu ujao. Lakini wataniona nakwambia kwamba msimu huu ulikuwa ni msimu wa kujenga timu, kujenga kikosi, sio msimu wa kuchukua vikombe. Kwa wenye kuchukua vikombe hata washangai.
Msimu wa kujenga timu sio kweli. Hiyo ndo sawa na ile ninachokuambia kauli ya mfamaji aishi kutapatapa. Simba akifungwa ndo timu anajenga, ila akishinda yeye bora.
Hiyo vice versa.
Yani kwao timu ikifungwa wanajenga kikosi, ikishinda hakuna timu kama Simba. Sasa hayo matatizo yao.
Simba mnyama mkali.
Sasa wasituletee sisi hizo habari. Sisi tulisimama na kauli yetu moja tu, daima mbele nyuma mwiko, kazi kazi.
Hiyo tu.
Ndio kila tuliokuwa tunamkuta anakutana nacho. Tumetoa dozi, tumetoa dozi, tumetoa dozi. Amelalamika sana GSM kazamini timu 8. Sasa na yeye katoa pointi 6, yupo katika hiyo jamii ya hao waliodhaminiwa na GSM.
Na yupo.
Sasa kwa hiyo wasitake kuifananisha matatizo yao na Yanga.
Mbona anafananisha?
Sasa kumbe hivyo wanavyojiita bora kwamba walivyokuwa wanatuambia huwezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu, bila sijui kumkaba Ahoua. Wakati hayo yote tunayafanya kwao, tunachukua pointi 6 au kina Ahoua kina Mpanzu hawakuwepo.
Walikuwepo.
Wamelalamika, oh sijui timu haikujiandaa. Hivyo kwani ile siku waliokuja pale walileta wapiga ngumi pale uwanjani?
Walifosiwa.
Walileta wapiga ngumi uwanjani?
Wakwambia walifosiwa.
Na nani?
Sio viongozi bwana, nendeni hivyo hivyo.
Viongozi gani?
Mama akasema nendeni.
Kwani walikuwa wajui kwamba hiyo mechi ipo?
Wakwambia mama akasema nendeni tu.
Walikuwa wanajua ile mechi ipo, sema wao wamekutana na mzigo mzito ambao haubebeki.
Ah.
Wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi abebe, lakini yule sio Mnyamwezi wala sio Msukuma, yule Mwarabu mweusi.
Yule Mwindi.
Sasa ndio tumempa majukumu. Kwa hiyo na ile kinawatesa. Wanateseka nalo, na usishangae mpaka sasa hivi naona ajabu, mpaka sasa hivi haijatoka breaking news upande wao. Hatari sana.
Kimya.
Sasa hivi wewe timu inashindwa kumiliki jengo la klabu mjini, itaweza kumiliki wachezaji wazuri?
Haiwezi kwani.
Timu sina makao makuu yao ipo katikati ya jiji. Wewe ukipita bila kuonyeshwa Simba klabu yake ile kule juu unaweza ukajua.
Ndio. Hawezi.
Sasa matatizo hayo. Sasa vitu vizuri unapata. Hivi kwanza unamiliki makombe, makombe unaweka wapi?
Kabatini.
Maskini ya Mungu. Wakati klabu, jengo la klabu huna.
Ah.
Yanga mwaka alichofanya kafanya ukatili wa kijinsia, kabeba makombe yote, tunalitaka bado moja.
Yanga mwaka huu
Tumefanya ukatili wa kijinsia. Tumebeba makombe yote na bado hili analo Kisugu, tunalitaka lile la Kisugu.
moja. Kisogo tena.
Tunalitaka lile la Kisugu. Hana sifa ya kubeba kombe yule, kukaa na kombe. Tunalitaka lilete uwanjani hiyo sasa. Kwa sababu Yanga mwaka huu ametogea kisukari vya kutosha sana. Tunataka lile kombe likija tucheze mashabiki wa Yanga na Simba kikosi cha kwanza.
Ah, cha mambo yako bwana.
Ili na sisi tupunguze visukari.
Ah ah.
Sio kwamba hatuujui, tunaujua. Tunataka sasa wapange wale kina Mpanzu wao nini. Tunalitaka lile kombe.
Kombe la Kisugu tunalitaka.
Lile la Kisugu lile aliyotamba nalo la kafu, tunalitaka lile.
Kwa nini awe nalo yeye? Ana kabati gani la kuwekea? Au ndo atafanya kazi ya kulibeba kwenye mfuko tu?
Analibeba kila anapoenda nalo.
Tunalitaka lile. Tunalitaka lile.
Oh, mechi ipigwe.
Ipigwe, wachague kama Rupasa au Bunju, ipigwe.
Mashabiki wa Simba na
Mashabiki wa Yanga na timu ya Simba.
mashabiki wa Yanga. Yaani mchezo na kila ile Mpanzu.
Tunalitaka lile kombe.
Mchezo na kina Hua.
Tunalitaka lile.
Totoboa.
Si wenyewe tunaujua, sisi ndo Yanga. Na yeye atakuwa Simba au atakuwa Mtibwa.
Au ndio Yanga kila idara mpo vizuri.
Tuko vizuri, sisi tutamkamata, tunalitaka lile kombe. Kwa nini awe nalo yeye? Yeye nani? Hana sifa ya kuwa na lile kombe. Yeye kawaluza, atuachie kombe letu atugee.
Sasa baada ya msimu huu kutamatika, sasa msimu ujao mmejipanga vipi kwenye ishu ya usajili? Tuone kina nani pa kuja kuongeza nguvu pale.
Mimi siwezi kukutajia mchezaji atakaye kuja.
Kwa maoni yako unatamani angekuwa nani pale?
Sasa ukisema natamani, mimi naweza sema hata nataka Messi, Ronaldo waje kwa sababu Yanga sifa yetu nayo ya watu kuja kucheza.
Yeye mnacheza kucheza Messi yeye.
Umenielewa sijui? Tunataka Neymar, Messi, Suarez, Ronaldo waje.
Sasa timu hii ina uwezo wa kuwachezesha watu.
Kwani wewe ukiangalia sasa hivi Yanga unaionaje yani?
Naiona Yanga iliyobeba vikombe vitano.
Kwa ubora wake ukoje?
Ubora wake kama kawaida tu.
Hivi tuchukulie kwa mfano kama wewe ndio ungekuwa mchezaji, unaambiwa sasa hivi unaletewa nafasi kuna na wana uongozi wa Yanga, bana wewe tunakutaka kwa cheze Yanga, utagoma?
Angalia hapo. Sasa angalia.
Kwa hali ile ilionayo unasema utaangalia? Acha masiala bwana. Yaani wewe pale kufungasha mabegi, jamani mtanikuta huko huko. Sasa tunajuana huko huko nikishafika.
Masuala ya makoto tutajua napeleka
Yanga ina raha wewe. Kinachowatesa wachezaji wa Simba na timu la Simba, wachezaji wenyewe hawana upendo wa dhati baina yao wenyewe kwa wenyewe.
Acha.
Tofauti na Yanga.
Simba.
Simba kinachowatesa wenyewe, wachezaji hawana chemistry ya upendo.
Ndio kinachowatesa. Ndio maana zilipigwa kwenye kombe la shirikisho lile. Mechi ya mwisho ilikuwa ile sijui ile. Ndio maana zilipigwa ngoma na Kamara.
Sasa kumbe wewe ushaona mambo yale yanatokea Yanga?
Sijaona.
Mna muda gani hujaiona ile hali inatokea Yanga?
Tambo sana ni.
Yaani sisi Yanga tulivyo, hata ukija mchezaji mgeni leo, kesho umewazoea timu mzima. Afu burudani kwa kwenda mbele. Yaani unaambukizwa furaha kwa nguvu, sio kihiari yako.
Hiyo upende usipende hiyo.
Unalazimishwa, yani unaambukizwa furaha kwa nguvu uwe nayo. Hatuna unyonge.
Yao.
Ndio maana unaona leo Kennedy Musonda anaitwa Mtine, Andrew Mtine, Chama anaitwa Engineer Hersi kwa ajili ya mapenzi. Umenielewa sijui? Au kina Nkane wana majina yao, wanataniana pale kwa ajili ya mapenzi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe ushasikia mchezaji wetu wa Simba ashasema mimi tunataka vitasa wawe baina yake na fulani, ushasikia matani kama, lakini unasikia pale Mkane hapa Kibwana nakwambia huyo tukutane tarehe 26 vitasa Azam TV, tukakichafue tuonyeshane babe.
Hapana.
Sasa sio Simba, Simba huyakuti hayo.
Sawa sawa.
Yaani wale wanaishi kinguruwe nguruwe.
Du.
Hamna kusaminiana pale.
Kwa mchezo.
Hayo matatizo. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kama wana vinyongo vinyongo vya ubinafsi wavitoe. Wabaki na furaha, maisha yako hivyo.
Sasa kwa kumalizia malizia.
Kwa kumalizia mimi nawapa pongezi uongozi wangu, benchi la ufundi, timu yangu na wachezaji wote na mashabiki wote tulioipigania timu yetu kwa kila hali tuweze kupata matokeo. Kubwa yote mimi namtaka engineer. Engineer aongeze ukatili alionao, mimi nauona mdogo hautoshi. Aongeze ukatili ili akionwa tu awe anakimbiwa.
Acha bwana.
Kwa sababu sasa hivi naona watu wanaenda wanapata hata nguvu ya kumkumbatia, wanamuona aunguzi. Aongeze ukatili msimu ujao awe wa moto zaidi.
Hii hilo ombi kwa engineer hilo.
Ombi kwa engineer lifike. Yaani nataka awe mkatili zaidi.